Ni maombi ya familia. Sote tuliokuja hapa tumetoka kwenye familia. Kama sio familia uliyoianzisha wewe, ni familia ambayo umeikuta. Kwa hiyo hakuna mtu ametokea kichakani, kila mtu ametoka kwenye familia. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye maombi haya hayatamuhusu. Hakuna mtu ambaye atakaa aseme mimi siombi kwa sababu sina familia. Hakuna mtu ambaye hana familia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaleta ujumbe wa neno la Mungu, nikutie moyo ambaye umekuja labda ulikuwa unaogopa ogopa, huelewi elewi. Kitabu cha Danieli 3 mstari wa 17. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Nebukadreza, mfalme, aliwatishia wana wa Mungu. Walikuwa wanaitwa Meshach, Shadrach na Abednego. Aliwatishia akiwaambia kwamba lazima waabudu ile miungu ambayo alikuwa anaabudu. Baada ya sekeseke lote, Meshach, Shadrach na Abednego walisimama kama wanaume wakasema, sisi hatutaabudu miungu ya mfalme. Lakini mfalme aliendelea kung'ang'ania, akawatupa katika tanuru la moto. Walikubali kuingia kwenye tanuru la moto wakiwa wamefungwa. Lakini cha ajabu kilichotokea walipotupwa kwenye tanuru la moto wakiwa wamefungwa, Yesu Mnazareti, maandiko yanasema kwamba katika lile tanuru la moto alionekana mtu wa nne, na wale wa Meshaki, Shadrach na Abednego watatu, wanne alionekana ambaye alikuwa ni mfano wa mwana wa miungu. Katika lugha ya leo tunasema kwamba ni Yesu. Aliingia katika lile tanuru la moto, akawafungua, akawaweka huru. Na sisi kuna matanuru ya moto yametushika katika familia zetu, katika ndoa yetu, katika ndoa zetu. Leo yuko Yesu Mnazareti, mwana wa Mungu, atatufungua katika hayo matanuru, na kila atakayeona atasema yuko mwana wa Mungu aliyefungua kila mmoja aliyefika katika madhabahu hii. Kwa hiyo nikutie moyo, katika kitabu cha Isaya 54:15 neno la Mungu linasema ya kwamba kila ulimi utakaoinuka kuwasema watoto wa Mungu, kila ulimi utakaoinuka kinyume chako tutauhesabu kuwa mkosa. Kwa hiyo kama ulikuja una wasiwasi hivi, unaogopa ogopa hivi, unafikiri kwamba umekuja sehemu ambayo sio sahihi, tunasema hapa katika madhabahu ya Bwana, kila ulimi utakaoinuka kukusema wewe, kila ulimi utakaoinuka kukurudisha nyuma, leo tunauhesabu kuwa mkosa. Kwa hiyo simama imara ukijua umekuja katika madhabahu ya Bwana. Wako watu wanaenda kwenye madhabahu zingine, lakini wewe umechagua kuja kwenye madhabahu ya Bwana. Liko jibu katika madhabahu ya Bwana. Tangu kuwekwa misingi ya dunia mpaka na leo, hakuna mtu aliyemkimbilia Mungu, hakuna mtu aliyemlingana Mungu. Katika maandiko hakupata majibu, hayupo. Kama yupo mumseme, hayupo. Hata uwe na dhambi gani, ukimlingana Mungu lazima utapata majibu yako. Kwa hiyo nikutie moyo, simama imara. Haijalishi ni changamoto gani umekuja nayo, haijalishi kitu unachokiwaza unaona kama ni shida, ni malezi, ni ndoa, ni nini. Leo liko jibu katika madhabahu ya Bwana. Amen. Kichwa cha somo letu kinasema vita vya mzaliwa wa kwanza. Kama unaandika, andika vita vya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaenda katika hivi vita, kwa hiyo leo kuna vita. Kae mkao wa vita vita, leo kuna vita. Kabla hatujaenda katika hivi vita vya mzaliwa wa kwanza, lazima tujifunze kwanza mzaliwa wa kwanza ni nani. Kwa nini tuongelee mzaliwa wa kwanza? Kwa nini tusiseme mzaliwa wa pili? Kwa nini tuseme mzaliwa wa tatu? Kwa nini tuseme mzaliwa wa kwanza? Kwa kuwa tumeshasema sote ni familia, tumekuja kila mtu ana familia yake. Yamkini wewe ni mzaliwa wa kwanza, kama sio mzaliwa wa kwanza una mtoto ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo katika mzaliwa wa kwanza kuna vita vyake. Mzaliwa wa kwanza ni mtoto au mtu anayezaliwa kiuzao au kiroho. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza kuna aina mbili. Kuna anayezaliwa kiuzao, umeenda hospitali, una mimba ya miezi 9, umejifungua mtoto wa kwanza, anaitwa mzaliwa wa kwanza. Lakini kama hujazaliwa wa kwanza, umezaliwa wa kwanza kiroho. Kwa hiyo huenda hujazaliwa wa kwanza kiuzao, lakini umezaliwa wa kwanza kiroho. Mzaliwa wa kwanza kiroho ni yule mtu ambaye katika familia yeye ndo mtu wa kwanza kuokoka. Yeye ndo mtu wa kwanza kujua mambo ya Mungu. Yeye ndo mtu wa kwanza kuwa na kiu ya mambo ya Mungu. Katika ulimwengu wa roho tunasema kwamba huyu ni mzaliwa wa kwanza. Ndio maana wazazi mlioko hapa, una watoto wanne, watano, kuwa makini sana, usimdharau yule mtoto aliyeokoka kwa sababu hana kitu. Katika ulimwengu wa roho yule ndio lango la familia, hata kama hana hivi vitu mnavyoviona katika macho na nyama. Mungu anapokuja, anapotaka kusema na familia yako wewe, anatafuta antena, anatafuta channel.
Yule ambaye unamuona labda katika mwili na nyama hana magari, hana fedha, hana nini, lakini ana Mungu au ameokoka, huyo ndo channel ya Mungu. Katika kitabu maandiko haya tunasoma katika Waamuzi 6:11. Nilichokuwa nakizungumzia hapo kwamba wale watu ambao tunawaona katika familia hawana vitu vya kimwili na tunavyovitazama, lakini wana Mungu kama Gideoni. Ukiendelea kusoma hapo, Gideoni anasema kwamba Mungu anamwambia Bwana yu nawe shujaa. Akashangaa, mimi shujaa wakati nimejificha, wakati mimi ni maskini katika kabila la wana wa Israeli, kabila maskini kuliko yote ni Manase, na kabila dogo kuliko yote, iweje uniite mimi shujaa? Yeye alikuwa anajiona kwamba yeye sio shujaa, yeye hana mali, hana magari, lakini antena imesoma. Mungu alikuja kuokoa wana wa Israeli kwa kuwatoa katika mkono wa Midiani. Antena ikasoma ya kwamba Gideoni ndiye mwenye kumcha Mungu katika ile familia, pamoja na kwamba yeye anajiona mimi sio shujaa, lakini alikuwa ana Mungu. Kwa hiyo wazazi, tazameni sana wale watu waliookoka kwenye familia lakini hawana kitu. Hawa ndio antena za familia, tusiwadharau. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulikuwa tunasoma mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo tunamuona kwamba Gideon ni mzaliwa wa kwanza kiroho. Yeye amesema ni mdogo, kwa hiyo sio kwamba ni mzaliwa wa kwanza, lakini kiroho yeye ndio mzaliwa wa kwanza. Ndio maana nilisema kila mtu aliyoko hapa haya maombi ya mzaliwa wa kwanza yanamhusu, kwa sababu huenda sio mzaliwa wa kwanza katika kuzaliwa, lakini kiroho wewe ni mzaliwa wa kwanza. Katika Biblia kuna baadhi ya watu ambao walitajwa kama wazaliwa wa kwanza. Tuna Kaini alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Adam, tuna Ishmaeli alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Isaka, tuna Esau alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya watu ambao walitajwa kama wazaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda haraka haraka ili kufungua akili zetu tuelewe kwa nini tunaenda kuomba kuhusu mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ninapotaja mstari, andika haraka haraka ili tupate muda mwingi wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Katika hawa wazaliwa wa kwanza, kubwa zaidi mzaliwa wa kwanza ambaye ni mkuu kuliko wote ni Yesu Kristo. Maandiko yanatuambia kwamba Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza kwa Mungu na mzaliwa wa kwanza kwa wanadamu. Kwa definition nyingine au kwa maana nyingine, Yesu Kristo ni ndugu yetu. Yeye ndio mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna haki kabisa ya kuomba maombi ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu tayari Yesu alishatufungulia njia ya namna ya kupigana kama wazaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Alfa na ni Omega, ina maana yeye ni wa kwanza, ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzaliwa wa kwanza kiuzao na kuna mzaliwa wa kwanza kiroho kama tulivyosema. Kwa nini sasa tuzungumzie vita? Kwa nini tuseme vita? Kwa nini tuseme mzaliwa wa kwanza na vita? Kimsingi, tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia, anapozaliwa maandiko yanasema kwamba mzaliwa wa kwanza ni limbuko kwa Mungu, takatifu kwa Bwana, ametengwa kwa Mungu. Yaani pale anapozaliwa mtoto hospitali analia, wa kwanza tayari huyo ni wa Bwana. Kwa hiyo kama ni maandiko yanavyosema, ni sheria za ulimwengu wa roho vinasema kwamba mzaliwa wa kwanza ni kwa ajili ya Bwana, na siku zote shetani anapingana na Mungu. Kwa hiyo anapozaliwa mzaliwa wa kwanza, Mungu ameshamtenga tayari kwa ajili yake, lakini shetani naye anainuka sasa. Anainuka naye anataka amtumie yule mzaliwa wa kwanza ili kupitisha vya kwake. Kwa sababu mzaliwa wa kwanza anapokuwa na cha kimungu, huwa na uhakika kizazi chote kinachofuata baada ya yule mzaliwa wa kwanza atapitisha cha kimungu. Maandiko yanasema kwa kupitia Adam mauti iliingia. Sisi sote tulipatwa na mauti kwa sababu mzaliwa wa kwanza ambaye alikuwa ni Adam, mauti iliingia. Na sisi sote tunapata uzima kwa sababu mzaliwa wa kwanza ambaye ni Yesu, uzima uliingia. Kwa hiyo uwe na uhakika chochote anachokifanya mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, chochote anachokifanya kitafuata vizazi vyako vyote. Kwa hiyo kama ulikuwa unaombaga kwa kusuasua, unaomba labda kwa kufikiri ni maombi tu kama yale maombi ya kuomba gari, ya kuomba si nini. Haya sio maombi ya kutania. Mzaliwa wa kwanza ndio amebeba kila kitu chako baada ya kufa kwako. Unapanda nini kwa mzaliwa wako wa kwanza ukifa? Unapanda nini kwa mzaliwa wako wa kwanza ukiondoka? Kwa sababu kumbuka ndio atakayeongoza vizazi baada ya wewe vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kile anachokiabudu mzaliwa wa kwanza, anachokifanya mzaliwa wa kwanza, kama anaabudu mashetani, kama anafanya ibada za mizimu, uwe na uhakika ukifa kizazi chako chote kitafanya hizo ibada. Kwa hiyo tunapoomba usiombe kama unaomba vitu vya kawaida hivi vya mwili, vya nyama na mwili.
Tunaomba maombi ambayo yatasema baada ya kufa kwako, yatasema baada ya kuondoka kwako, baada ya kuzeeka kwako. Hayo maombi yatasema kwa sababu umeshaipanda mbegu kwa mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 49 mstari wa 3, kuna mzee alikuwa anaita Yakobo, au kwa jina lingine tunasema na Israel. Alibarikiwa na Bwana, lakini alikuwa na watoto 12. Mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Ruben. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma nyumbani ili tupate muda mzuri wa kuomba. Ruben alikuwa ni mtoto wake wa kwanza. Lakini katika maandiko tunaona wazaliwa wote wa kwanza walikuwa wanawindwa. Shetani alikuwa anawinda nini? Anawinda nafasi. Alipomwinda Adam, Mungu alipokuja bustanini hakuuliza, aliuliza Adamu uko wapi? Hakuuliza Adamu uko wapi, yani umejificha kichaka gani, umejificha chini ya mti gani? Kimsingi neno linasema kwamba mbingu na kuzimu viko wazi mbele za Bwana. Giza na nuru viko wazi. Yaani kwa Mungu giza na nuru vyote ni sawa. Kwa hiyo Mungu anaona kila kitu. Alipokuja hakuja kumuuliza Adam kwamba umejificha wapi, mbona sikuone, au kichaka gani. Alikuwa anaulizia ile nafasi ya mzaliwa wa kwanza ambayo alimpa. Nafasi ya mzaliwa wa kwanza ya kupitisha cha kimungu ambayo alimpa. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anatafuta ione ile nafasi, alikuja kumuuliza Adamu uko wapi? Kama hivi leo Mungu anakuuliza wewe uko wapi? Katika familia yako wewe uko wapi? Wewe si ni mzaliwa wa kwanza? Kama hujazaliwa kimwili, umezaliwa kiroho kumjua Mungu, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Mungu anakuuliza uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba dhambi ya uzinzi, kiendelea kusoma katika kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome Mwanzo 49 mstari wa 3. Mzee Yakobo alikuwa anagawa baraka zake kwa watoto wake. Mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Ruben. Akaanza, kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikieni Israeli baba yenu. Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Sawa kabisa, amembariki. Lakini tunaendelea, umekuwa kama maji yavukayo mpaka, basi nawe hutafana tena. Hiyo ni baraka jamani? Sio baraka. Kwa nini? Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipanda kitanda changu. Kwa hiyo tunaona toka hapo mzee Yakobo hakupanda baraka kwa Ruben kama mzaliwa wake wa kwanza. Kuna wazazi tunaongea maneno magumu kwa watoto. Maneno ni roho. Yesu alisema maneno haya niwaambiayo ni roho. Maneno ni roho. Hata kama mtoto amekukosea vipi, chunga kinywa chako, kwa sababu mpaka leo maneno haya mzee Yakobo aliyomwambia Ruben yamemkosti zile baraka za uzaliwa wake wa kwanza, ijapokuwa alifanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na badala yake kuna mtoto alikuwa anaitwa Yuda. Yuda ni kama vile alichukua ule uzaliwa wa kwanza wa Ruben, kwa sababu unasikia baba yake anachomwambia Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba, kutoka katika mawindo mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba. Fimbo ya enzi, fimbo ya enzi, mmesikia? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria katika miguu yake. Kwa hiyo fimbo ya enzi ni kama tunavyoona leo, fimbo ya enzi ni Yesu Kristo, haijaondoka katika Yuda. Kimsingi Yesu alipokuja alitakiwa ashukie katika Ruben, angetakiwa aitwe mwana wa Ruben kwa sababu Ruben ndio mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Lakini mpaka leo tunasema Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Kwa nini? Baba yake tayari alishabadilisha ile baraka kwa sababu Ruben alifanya uzinzi. Kwa hiyo sio vitu vya kawaida. Mpaka leo Yuda ndio kabila kubwa katika Israeli kwa sababu baba yake alibadilisha zile baraka za Ruben zikaenda kwa Yuda kwa sababu tu alimuudhi baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio vitu vya kuomba kimchezo mchezo, kimasiara siara, yaani ni vitu vinavyohusu maisha baada ya wewe au kabla ya wewe kwa wajukuu na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba vita hupiganwa malangoni. Maandiko ndivyo yanavyosema. Kwa anapozaliwa mzaliwa wa kwanza, shetani anapigana apitishe cha kwake, Mungu naye anapigana apitishe cha kwake. Kimsingi Mungu alishaiweka hii sheria ipite vya kwake. Kwa hiyo anayepigana ili apitishe cha kwake ni nani? Ni shetani. Na maamuzi ya kufanya sasa tunayo sisi, aidha tupeleke vile vya kimungu au uamue mwenyewe upeleke vya kishetani. Lakini leo katika jina la Yesu tunapeleka vile vya kimungu katika wazaliwa wetu wa kwanza. Kama ni sisi tunapitisha vile vya kimungu kama wazaliwa wa kwanza. Hayupo atakayetokea baada yetu sisi atakayefanya vya kishetani katika familia zetu. Hayupo atakayetokea baada ya watoto wetu kufanya vya kishetani, kwa sababu tumeshajua mzaliwa wa kwanza ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweka agano na Bwana leo. Ukisikia agano jipya ni leo. Kama unaogopa ogopa, kaa chini. Lakini tunasema kwamba katika ulimwengu wa roho hatuogopi. Maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na mapepo wabaya wanaowavamia wazaliwa wetu wa kwanza, wanapitisha vitu vya kishetani. Leo katika jina la Yesu umekanyaga katika madhabahu hii, hayupo atakayepitisha vya kishetani baada yako wewe na kabla yako wewe. Uwe umezaa uwe hujazaa, wewe ni mzaliwa wa kwanza katika roho. Haipo roho itakayosimama kupitisha vya kishetani kama umekuja katika maombi haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu ni hatari kwa sababu kuna baadhi ya makabila wanafanya wakifikiri ni maneno. Mtu anaitwa kwenye matambiko, inachinjwa ng'ombe, hasa hasa Wachaga, inachinjwa sijui mbuzi, wanaanza kukwambia hamna, ni maneno tu, ni maneno tu. Oh, tumekubadilisha jina, sijui ni wa babu yako. Oh, sijui sisi tunaitwa kwa jina la Yesu kimsingi. Wao unasema ni maneno, ni maneno tu. Sio maneno, no, usikubali, sio maneno. Maneno ni roho. Unakubalije kuitwa kwa majina ya mzimu? Unakubalije kuitwa kwa majina ambayo sio ya kwako? Sio maneno. Kwa hiyo leo tunaenda kubatilisha na kubadilisha maneno yote yaliyoiba wazaliwa wetu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika maandiko kuna baadhi ya watu ambao walipoteza nafasi zao za uzaliwa wa kwanza. Rapasiki, darapasiki, roposiki, rapasiki. Asante Yesu, asante Yesu. Wewe utazame kama mwanadamu atazamavyo. Kuna watu walipoteza nafasi za uzaliwa wa kwanza. Hayupo mtu ataipoteza hiyo nafasi aliyekuja kwenye maombi haya. Kuna watu waliopoteza nafasi za kwanza. Tunamuona Adamu alipoteza nafasi ya uzaliwa wake wa kwanza. Tunamuona Kaini alipoteza nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza. Tunamuona Esau alipoteza nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza. Lakini ni kwa sababu hizi nafasi za mzaliwa wa kwanza zinawindwa. Hata Yesu naye aliwindwa na Herode kwa sababu ya ile nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza ambayo alikuwa anakuja kuokoa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Esau ni kielelezo tosha, ni kielelezo tosha kwamba mtu akiuza nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza anakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama kuna watu ambao ukimsoma unapata picha kwamba akiuza nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza anakuwaje, ni Esau. Kwa hiyo sio vitu vya kuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye Biblia tusomee kitabu cha Mwanzo 25:32 kwa haraka, alafu tuone Esau ilikuwaje. Mwanzo 25:32.
Jina la Bwana.
Amen.
Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Niendelee.
Endelea, endelea. Mwanzo 25:32.
Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, niapie kwanza, naye akamwapia. Akampokea Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kulikuwa kuna ndugu wawili, Esau na Yakobo. Esau ndo alikuwa ni mkubwa na Mungu alimpa nafasi ile kimakusudi, lakini aliidharau. Kama kuna baadhi ya watu wanaidharau siku ya leo, I mean siku za leo, nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo alipoidharau Yakobo alisoma katika ulimwengu wa roho mzaliwa wa kwanza ni nini. Akamwambia Esau, nakupa hichi chakula unipe nafasi yako ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo alikuwa anajua ni nini. Kwa hiyo Esau kwa wakati ule ana njaa kama ilivyo sasa hivi, watu wana njaa za hela, wana njaa za kila kitu na starehe za dunia. Wanaenda kusema inafaa nini mimi kuwa mzaliwa wa kwanza? Wanauza nafasi zao za mzaliwa wa kwanza. Wapendwa, hamna kitu kibaya kama kudharau kitu cha Mungu. Hamna kitu kibaya kama kudharau. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma hapo, maandiko yanasema kwamba Esau aliitwa Edomu. Edomu katika kitabu cha Zaburi 68 neno la Mungu linasema kwamba nitamtupia Edomu kiatu changu. Esau, nitamtupia Esau kiatu changu. Wewe ukitupiwa kiatu na Mungu utakuwaje? Nitamtupia kiatu changu kwa sababu alidharau ile haki ya mzaliwa wa kwanza ambayo Mungu alimpa. Na ukitaka kujua how serious is it, katika Agano Jipya Waebrania 12:16. Waebrania 12:16. Bwana Yesu asifiwe. Asiwepo mwasherati na asiye mcha Mungu kama nani? Esau. Kwa hiyo katika kitabu cha Mwanzo tumemwona Esau alitajwa kwamba alimdharau Mungu kwa kuuza nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza. Katika Agano Jipya tunaambiwa tena, imerudia tena, asiwepo mwasherati na asiyemcha Mungu. Kwa hiyo ukiuza nafasi yako ya mzaliwa wa kwanza tayari wewe umeshahesabiwa kwamba ni mtu usiyemcha Mungu. Tunaiuzaje katika dunia ya leo? Wewe kama mzaliwa wa kwanza kutafuta vitu vya kimungu kwenye familia yako, unahangaika na starehe za dunia, hapo umeiuza, umedharau, umeona kwamba haifai kitu. Kwa hiyo asiwepo mwasherati asiyemcha Mungu kama nani? Kama Esau aliyeuza nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nami nimekuombea wewe hautakuwa kama Esau. Kwa maana tunaenda kuomba leo, hatutauza nafasi zetu za mzaliwa wa kwanza, na kama kuna nafasi ziliuzwa leo tunazinunua kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua how serious is kuhusu mzaliwa wa kwanza, ukisoma katika maandiko, Wamisri walipigwa na mapigo yote mabaya yote, lakini pigo moja tu la mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza kuanzia kwa mfalme, mzaliwa wa kwanza mpaka kwa kijakazi. Wapendwa wana wa Mungu, hivi vitu haviangalii sura, haviangalii mimi ni rais, haviangalii mimi ni mkuu wa mkoa, haviangalii mimi ni mzuri, haviangalii mimi ni mfalme. Kama mzaliwa wa kwanza wa mfalme alikufa mpaka wa kijakazi, tungesema basi tungekuwa na huruma hata kwa kijakazi. Hapana, kuanzia mfalme mpaka kijakazi, mzaliwa wake wa kwanza alikufa. Na ukitaka kujua how serious is, wazaliwa wa kwanza walipokufa, wale wa Misri walisema hatutaki tena, tokeni kwetu. Pamoja na kwamba walikuwa wamewazuia siku zote hakuna kutoka, lakini wazaliwa wao wa kwanza, maandiko yanasema hawa ni malimbuko, ni nguvu zao. Walipouawa wale wazaliwa wa kwanza walisema tokeni. Kwa maana gani? Wamisri ni nchi ambayo inajua sana kuhusu miungu, nikwambie mpaka leo Wamisri wanajua. Kwa hiyo walipoona kwamba mzaliwa wa kwanza ameuliwa, wakajua nguvu zetu zimeuliwa. Usicheke na mtu anayecheka na mzaliwa wako wa kwanza kumletea mambo ya kishetani. Usicheke na mtu ambaye anamfundisha mzaliwa wako wa kwanza, kwa sababu Wamisri walijua kwamba kama wazaliwa wetu wa kwanza wameuliwa, hatuna nguvu tena, hatuna malimbuko tena, hatuna urithi tena. Kwani hawakuwa na watoto wengine? Si walikuwepo watoto wengine? Lakini walivyouawa wazaliwa wa kwanza waliogopa. Bwana Yesu asifiwe. Waliogopa wakaambia watoke kwao. Na sisi leo shetani ataogopa, atasema nawaachia wazaliwa wa kwanza wa kila mtu aliyefika hapa. Na kama wewe ni mzaliwa wa kwanza utaachiwa. Repe sekende repe, haipo nguvu itakayobaki juu ya wazaliwa wetu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nitoe mfano mdogo. Mimi na watoto wanne, na wakati watoto wangu walikuwa wanaangalia katuni kupita maelezo. Akiangalia katuni yani anapaza sauti kama yale makatuni hivyo hivyo. Nikawa nahangaika na wasaidiaje hao watoto. Na siku hizi watu tunajidai tunalea watoto kizungu. Hamna kizungu, tunaharibu kizazi. Nilikuwa nahangaika kwa sababu niliona yule mtoto kama vile kuna tabia zinabadilika hivi. Nikawaza nafanyaje, nimeongea nao nimeshindwa, nikificha remote wanaitafuta. Siku moja baba yao aliwachukua, kweli alisafiri nao akaenda nao Arusha.
Akakaa nao akawaelekeza maana ya makatuni. Yule mtoto wa kwanza alikuwa ni mdogo, nafikiri alikuwa darasa la pili au la tatu. Kwa kuwa nilikuwa ninaomba, nafikiri aliazimu kutoka moyoni, kuanzia leo sitakuwa naangalia katuni, kwa sababu kuna siku niliota katika ndoto, Mungu alinionyesha kile wanachokitazama watoto katika makatuni. Niliona vitu vya ajabu. Mimi naona ni katuni wanacheza, ni Tom and Jerry, lakini niliona vitu vya ajabu. Ndicho kilichoniogopesha mpaka nikaanza kutafuta namna ya kuachisha katuni. Lakini yule mkubwa alipoazimu, tunasema ukweli, niko madhabahuni, akasema sitaangalia katuni. Alipoazimu tu akaacha, wale wadogo zake wote wakaacha. Nilijiuliza sana, kama huyu mtoto mdogo ameweza kuacha, hawakuwa na mudi tena. Mimi mpaka kesho nyumbani kwangu hamna mtu anaangalia katuni, ni wadogo lakini hawaangalii katuni. Nilijiuliza sana, kama huyu mtoto wa kwanza ameamua tu kuacha, siku zote alikuwa hataki kuacha na wadogo zake hawakuacha, ameamua kuacha kuangalia katuni, wale wadogo zake ni vidogodogo lakini vilifuata. Nikiamua kupanda cha kimungu, si ni kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo tusicheke kabisa na hivi vitu vinavyoitwa mzaliwa wa kwanza, ni vitu vikubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaenda kuongelea nafasi mbili au vita mbili zinazohusiana na wazaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita ya kinafasi kama vile tulivyosoma katika kitabu cha Mwanzo 3:7, Mungu alikuwa anaulizia nafasi ya Adamu katika kupitisha vitu vya kwake. Kwa hiyo tunaona mzaliwa wa kwanza akibeba uzinzi, wanafuata wote wanabeba hivyo. Akibeba uchawi, wanafuata wote wanabeba hivyo. Je, akibeba vya Mungu, kwa uzao wako utakuwa sehemu salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita ya kwanza ambayo inapiganiwa kwa mzaliwa wa kwanza ni nafasi. Nafasi ya nini? Nafasi aidha ya kupitisha cha Mungu au cha shetani. Ndio maana kuna vita. Hata ukae kimya useme upigane, inapigana tu. Na ukikaa kimya useme uombe, shetani atashinda. Utakuja kujuta, utasema ningejua. Lakini kwani maombi ni dhambi? Sio dhambi. Kwani ukiomba unapungukiwa nini? Haupungukiwi kitu. Si uombe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtu ambaye katika kitu ambacho sioni aibu ni kuomba. Yaani ikatolewa ruksa na mkuu wa madhabahu akasema tulale hapa chini, tujifunge vitenge tuombe. Sioni aibu. Yaani sionage aibu kwenye kitu kinachoitwa kuomba. Wewe kama unaona aibu sijui, labda una uhakika. Mimi sioni aibu kwa sababu nikiomba sitakuja kuulizwa. Usipoomba utakuja kuulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaomba nafasi ya mzaliwa wa kwanza katika familia zetu, hata kama ilishawahi kuchukuliwa itarudishwa kwa ajili ya kupitisha vitu vya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasoma katika kitabu cha Kolosai 1:13-18 kwamba Yesu kama mzaliwa wa kwanza tayari alishatupitisha katika haya. Lakini vita ya pili ya mzaliwa wa kwanza inaitwa vita ya kisadaka. Hapo ndipo penye vita, vita ya kisadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haupaswi kufanya mchezo na sadaka hata kama ni shilingi 500. Sadaka ikishanenewa, Mungu anaangalia ule moyo. Kwa hiyo kuna vita ya pili inaitwa vita ya nini? Ya kisadaka. Kwa kuwa tayari tumeshasema ni sheria katika ulimwengu wa roho, anayezaliwa wa kwanza ni malimbuko kwa Bwana. Kimsingi kila mzaliwa wa kwanza alitakiwa awe ameokoka, anajua mambo ya Mungu. Hiyo ndio sheria. Uwe mzuri usiwe mzuri, uwe tajiri usiwe tajiri, sheria ya kwanza ni kwamba mzaliwa wa kwanza anatakiwa apitishe vya kimungu. Hatujaomba vikapita vya kishetani. Leo tunaenda kutangua vyote vya kishetani vilivyopita. Kwa hiyo vita ya kisadaka ni kama ile Esau alivyotoa uzaliwa wake wa kwanza kwa chakula. Kuna watu wanatoa uzaliwa wa kwanza kwenye malango ya ukoo, kwenye malango ya familia, kwenye malango ya makabila, ili apate hela, ili apate utajiri, ili apate fame. Fame ni umaarufu, ili apate vitu. Wao wanasema ni maneno tu, lakini wanaitwa kwenye lango, kwenye lango, kwenye lango. Anakabidhiwa maneno ambayo ni roho. Kwa hiyo tunaenda kuomba leo katika malango ya ukoo, ya makabila, kama ni wewe, kama ni watoto, kama ni chochote kilichowahi kufanywa, leo tunaenda kubatilisha.
Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya ulimwengu wa roho inasema sadaka kwa sadaka. Kuna watu wanachinja, wanatoa sadaka, wanawakabidhi watoto wale, wanawakabidhi uzaliwa wa kwanza, hata kama akiwa kadogo kang'aa kajui kuongea, wewe ndio unayemuona ni mtoto. Shetani hamuoni mtoto. Angekuwa anaona ni mtoto asingemuinda Musa akiwa ni mdogo. Alikuwa anawinda nini? Anawinda kile alichokibeba. Wewe ndio unayemuona huyu ni mtoto. Shetani haoni kama huyu ni mtoto, kwa sababu tena huyu nikimpandia kitu kinakuwa. Lakini wewe mkubwa una maamuzi. Hawa watoto ambao tunaona ni watoto, sio watoto, ni mbegu zinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatoa sadaka kwa sadaka. Kama kuna mahali wazaliwa wetu wa kwanza walitolewa sadaka kwa mambo ya kidunia, leo kwa jina la Yesu tunatoa sadaka ya damu ya Yesu. Maandiko yanasema hakuna sadaka inayompendeza Mungu zaidi ya sadaka ya damu ya Yesu. Sadaka ya damu ya Yesu inafunika vyote. Sadaka ya damu ya Yesu inaondoa laana. Hakuna damu ya mafahali, ya ng'ombe, ya mtu. Wako watumishi waliochinjwa kwa misumeno, wako watumishi waliouawa kwa vifo vigumu, damu zao zikamwagika, lakini haiko damu iliyokuwa na nguvu kama damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu inabeba ubini wa Yesu. Ubini wa Yesu ni nini? Ubini wa Yesu ni Mungu. Damu ya Yesu inabeba DNA, inabeba uhai. Kama Yesu yuko hai, ina maana ukiitumia ile damu ya Yesu na wewe unakuwa hai. Na sisi leo tunaiachilia ile damu ya Yesu. Kama kuna mahali damu ilimwagwa, sadaka zilimwagwa, sisi hatuna fedha wala dhahabu. Kama Petro na Yohana waliposema, kwa damu ya Yesu tunakwambia inuka, amka. Hatuna fedha, hatuna dhahabu, tunayo damu ya Yesu inaenda kuwakomboa wazaliwa wetu wa kwanza popote pale walipofungwa. Rapasiki ndarapasikiro, Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Kuna mahali maandiko yanasema kidole cha Bwana kilitokea kikaandika katika ukuta, mene mene tekeli na peresi. Haya sio maandiko ya kidunia. Ndio maana waliitwa wanajimu, waliitwa wenye hekima, waliitwa wachawi. Wasome tu haya maneno, hawakuweza kusoma. Kwa sababu gani? Ni ya kimbingu. Sisi tunaenda kuyatumia. Tunauambia ufalme wa giza, mene mene tekeli na peresi. Yatosha sasa, yatosha. Sauli ameenenda sasa, tunamtaka Paulo katika nyumba zetu. Yatosha, shetani ameenenda sana. Yatosha mapenzi ya kidunia. Leo tunatamka juu ya ufalme wa giza, mene mene tekeli na peresi. Maana yake ufalme wa giza umepimwa ukaonekana haufai, umeonekana haufai katika. Ngoja, sio mimi nasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mene mene tekeli na peresi. Danieli 5:26. Kuna mtu alikuwa anadhihaki mambo ya kimungu. Alikuwa anaitwa Mfalme Belshaza. Kwa sababu yeye ni mfalme, akachukua vitu vya madhabahu ya Bwana. Kama aje hapa akusanye hivi vitu, akakae na wanawake zake, aanze kunywa pombe. Mungu akakasirika. Pale pale mkono ukatokea. Katika maandiko yanasema ule mkono uliandika mene mene tekeli na peresi. Oh, yule mfalme Belshaza alijua hiki si kitu cha kawaida, hii maandiko siijui. Alifikiri wanajimu na wachawi wataweza, aliwaita lakini hawakuweza. Maandiko yanasema baada ya yale maandishi, maana yake ni nini? Mene mene tekeli na peresi. Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kukomesha ya shetani. Tekeli, umepimwa katika mzani na kuonekana umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanywa na wamepewa Wamedi na Wajemi. Ukisoma Danieli 5:30, maandiko yanasema usiku huo huo mfalme Belshaza akauawa. Kwa hiyo usije ukatamka haya maneno kama maneno ya kawaida, kama vile unamwambia mtu shikamoo marahaba. Haya ni maneno ya kimbingu. Mene mene tekeli na peresi. Nawaambia kwa jina la Yesu, waambie ufalme wa giza, uambie ufalme wa giza leo, mene mene tekeli na peresi juu ya watoto wangu hautasimama, hautakuwa, haitotokea, haitotokea kwa jina la Yesu. Uone usiku wa leo Mungu atakwambia nini. Kama vile wakati ule wa Belshaza, usiku, sio kesho yake, usiku huo huo mfalme Belshaza akauawa. Unacheka, unacheka, unacheka na mtu anacheka na mzaliwa wako wa kwanza, unacheka. Usicheke. Mfalme Belshaza akauawa. Na sisi tunasema leo mene Mene, Tekeli na Peresi.